Barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe na kutana notification, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote bwana. Kama utakuwa umefuatilia habari za michezo, lakini pia ukapitia kwenye page mbalimbali za michezo kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram sana sana, na kama pia umepitia kwa Haji Manara, utagundua kwamba kuna ama umegundua kuna jambo ambalo linaendelea kati yake na CEO wa Simba, nikimzungumzia bibie Barbara Gonzalez, na hatujajua ni kitu gani kikubwa ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili, lakini kuna jambo wanakwambia, kuna jambo ambalo linaendelea kati ya hawa wawili, kwa sababu kuna moja kati ya maneno ambayo Haji Manara nilinukuu, nilisoma kupitia kwenye Instagram account yake akisema kwamba ulitaka mimi nionekane mchafu kupitia video hii, lakini nilisema sintofanya chochote na ukaamua kuvujisha video. Sasa sijajua ni video ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili. Kama hujayaona ama kama bado hujaona ujumbe huo, basi kupitia hapa Talent Online TV nimeamua kukusogezea ujumbe huo, na maneno ya Haji Manara yanasomeka kama ifuatavyo. Haya. Jana nilisema sitaongea tena kuhusu hili jambo hadi game ipite, na mamia ya watu wamerai hivyo pia, lakini kwa sababu anazozijua yeye, usiku wa jana akaamua kuvujisha clip niliyomtumia yeye WhatsApp. Wengine wanadhani mimi ndio nimeituma hivyo hiyo clip. Sina muda wa hivyo vitu. Lau ningetaka kuachia lolote jana, basi ningeachia mambo ya aibu na tuhuma zake zilizojaa vitisho kwangu. Ninajua amefanya hivi kusudi ili atengeneze mazingira ya uovu kwangu, ili likitokea la kutokea Kigoma aseme sababu ni Haji. Narudia tena na tena, sitaki kwa sasa kuongea lolote hadi mechi hii ipite, ni silazimishwe kusema sasa. Yote ya yote, anadhani vinginevyo asubiri Jumatatu kisha tutoe hukumu. Sitachafuka na ukweli utaniacha huru na mtajua kila kitu. Focus yetu tuipeleke Kigoma please. Nikiyasema sasa Simba ndiyo itaumia. Haya ni maneno ambayo Haji Manara, ambaye ni moja kati ya wasemaji wakubwa wa klabu ya Simba Sport Club, aliweza kuyazungumza kupitia Instagram account yake, na ni moja tu baada ya hii ni mara baada ya maneno mengi kuzuka kwamba kuna ugomvi kati yake na CEO Barbara ambaye anaisimamia pia Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara aliweza kuchapisha ujumbe huo akionyesha kwamba ni jinsi gani yeye ameamua kukaa kimya, lakini bado Barbara yeye akaamua kuvujisha clip ambayo inasadikika kwamba huenda ikawa mwishoni inaweza kuleta mambo mabaya, na anasema kwamba huenda ikawa labda Simba ikifungwa kwenye mchezo unaofuata watani wa jadi hapo tarehe 25 Kigoma, basi Haji huenda ikawa yeye aonekane ni mbaya, lakini anasema kuanzia hii leo, lakini pia jana alisema hataweza kuzungumza chochote. Hebu tupitie komenti baadhi ya mashabiki ambao waliweza kukomenti pia kupitia kwenye ukurasa huo. Haji Manara huyo anasema mwisho wa clip ulisema anasema mwisho wa clip ulisema na nitaisambaza kwa mashabiki na wanachama wa Simba wote, si tunaipenda timu. Anasema sisi tunaipenda timu sio mtu. Ni mmoja kati ya shabiki ambaye aliweza kucomment. Lakini pia mwingine akasema Haji nenda baba, hii sio haki. Kama ulitaka kuacha kazi ungeandika barua yako ndani ya masaa 24 alafu upite zako hivi. Why unatafuta huruma kwa mashabiki? Yani nilikuwa na kutetea, lakini nimejikuta naumia moyo kwa sababu umeshindwa kuendana na taaluma yako hadi umeona ubishane hadharani na CEO wako. Hii si haki Haji. Ni moja pia kati ya shabiki ambaye amecomment pale, anajiita Fat Love. Lakini mwingine anasema usitudanganye babu, tushakujua unataka kutumia jina lako anasema unataka kutumia jina lako kuwapanda watu vichwani. Leo unataka Barbara afukuzwe, kesho unataka mdhamini pia aondoke, maana wewe ni ndumilakuwili, unakula kwa Bakhresa, unakula kwa Mo na unakula kwa GSM. Bwana, hizo ni comment tu za mashabiki. Mwingine anasema umezidi mipasho we jamaa. Bwana, ni comment ni nyingi, hatuwezi tukasoma zote, lakini pia hebu tuangalie ni kitu gani ambacho kitaendelea. Ni yale tu machache ambayo nimeamua kusogezea kupitia hapa Talent Online TV ni Sport Hit. Asante wewe ambaye umesubscribe Kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV, lakini pia Facebook ni Talent Online TV, YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo.